Jeshi la polisi nchini Kenya limesema kwamba limetangaza zawadi ya pesa taslimu kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa za kuaminika zitakazowezesha kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji Collins Jumaisi aliyetoroka kutoka mahabusu ya polisi katika jiji la Nairobi. Polisi nchini Kenya imetangaza zawadi ya pesa taslimu kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa za kuaminika zitakazowezesha kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji Collins aliyetoroka mahabusu siku ya Jumamosi. Polisi imeanzisha msako siku ya Jumanne baada ya Collins ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya wanawake na kukatakata vipande alitoroka kutoka kituo cha polisi cha Gilgil pamoja na raia 12. Maafisa watano wa polisi walifikishwa mahakamani siku ya jana kwa kushukiwa kumsaidia Jumaisi kutoroka na wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa za Kenya sawa na dola 1500 licha ya waendesha mashtaka kutaka kuwaweka rumande kwa siku 14. Na tunaambiwa kwamba wahamiaji zaidi wameingia UK kwa boti. Wahamiaji 13,489 wameingia Uingereza kwa boti katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Idadi ya wahamiaji waliowasili nchini Uingereza kwa boti kupitia ujio wa bahari unaofahamika kama English Channel imefikia watu 13,489 katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2024. Idadi hiyo inatajwa kuwa ni kubwa zaidi katika muda wa miezi 6 ya kwanza mwaka huu. Takwimu katika Wizara ya Mambo ya Ndani zimetolewa leo hii zimeonyesha ongezeko la asilimia 18 tofauti na mwaka uliopita ambapo wahamiaji 11,433 walifanya safari hiyo hatari kati ya mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka wa 2023. Rais wa Afghanistan anajumuisha asilimia 18 ya wahamiaji waliowasili nchini humo katika kipindi hicho cha miezi 6, wakifuatiwa na Wairani kwa asilimia 13, Vietnam asilimia 10, Waturuki asilimia 10 na Malaysia kwa asilimia 9. Takwimu hizo zimeonyesha ni kwa namna gani serikali mpya ya Leba nchini Uingereza inavyokabiliwa na changamoto ya uhamiaji, hasa wakati huu ambapo inajaribu kukabiliana na wimbi la wahamiaji lililosababisha hasira kwa umma. Na nchini Iran, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepanga kujisogeza karibu na mataifa ya Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbasi amepanga kujisogeza karibu na mataifa ya Magharibi katika wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na vikwazo vya kimataifa, kutengwa kisiasa. Baada ya wadhifa wake kuthibitishwa rasmi, waziri huyo mwenye umri wa miaka 61 aliambia shirika la habari la ISNA kwamba wizara yake itajitahidi kukabiliana na mvutano kati yake pamoja na Marekani na pia kurejesha uhusiano na nchi za Ulaya. Hata hivyo, alitoa wito kwa nchi za Magharibi kuacha misimamo yake mikali na kuchukua hatua za kufufua makubaliano ya nyuklia pamoja na Vienna ya mwaka wa 2015. Waziri huyo aliwahi kuhudumu kama balozi nchini Finland pamoja na Japani. Baadaye alipewa unaibu waziri wa mambo ya nje chini ya rais wa zamani Hassani na kutekeleza jukumu muhimu katika mazungumzo ya nyuklia. Waziri huyo ameonekana kama ni kiungo muhimu katika mahusiano bora ya mataifa ya Magharibi pamoja na mazungumzo ya moja kwa moja yenye umuhimu na Marekani. Hata hivyo, wakosoaji wanatilia mashaka matarajio ya mwanadiplomasia huyo ambaye ana uwezekano wa kuendeleza uungwaji mkono wa Irani kwa makundi ya wapiganaji katika vita dhidi ya Israeli, mpinzani wake wa muda mrefu. Huku hayo yakijiri, hatua ya bunge la nchi hiyo la Irani la kuidhinisha baraza lote la mawaziri lililopendekezwa na Rais Pezeshkian inaadhimisha ushindi wa mapema wa rais huyo aliingia madarakani baada ya ajali ya helikopta mwezi Mei iliyosababisha kifo cha mtangulizi wake Ibrahim Raisi. Aliyepata uungwaji mkono zaidi wa wabunge ni waziri mpya wa ulinzi wa nchi hiyo Azizi, ambaye alipata kura 281 kati ya wabunge 288 walikuwepo. Bunge hilo lina viti 290. Waziri wa afya Mohamed Reza alipata idadi ya chini zaidi ya uungwaji mkono wa kura 163. Mwanamke wa pekee aliyependekezwa katika wadhifa ya waziri mwenye umri wa miaka 47 alipata kura 231 kuongoza wizara ya nyumba pamoja na barabara.
Sadeghi ni waziri wa kwanza mwanamke nchini Irani kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Bunge hilo pia lilimuidhinisha waziri katika masuala ya kijasusi Ismail Khatibu pamoja na waziri wa sheria Amini Mohseni Harim, wote ambao walihudumu chini ya rais aliyefariki Ibrahim Raisi. Kukataliwa kwa mawaziri waliopendekezwa ni suala ambalo limekuwa ni mtindo katika bunge la Irani, jambo ambalo linafanya mafanikio ya Pezeshkian kuvutia zaidi. Na taarifa ambayo inaendelea kule Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba idadi ya vifo Gaza imefikia watu 40,000. Watu 40,265 wameuawa na wengine 93,144 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi katika ukanda wa Gaza. Na kule Gaza tunaambiwa kwamba takribani sasa watu 40,000 wamefariki kutokana na vita ambavyo vinaendelea. Watu 40,265 wameuawa na wengine 93,144 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ambayo inasimamiwa na kundi la Hamas imesema leo hii kuwa takribani watu 40,265 wameuawa katika ukanda wa Gaza katika muda wa zaidi wa miezi 10 ya vita kati ya Hamas pamoja na Israeli. Idadi hiyo ya vifo inajumuisha takribani watu 42 waliouawa katika muda wa saa 24 tu zilizopita. Wizara hiyo ya afya imeorodhesha watu 93,144 ambao wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu kuzuka kwa vita hivyo. Takwimu hizo zimetolewa wakati Rais wa Marekani Joe Biden akimshindikiza Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu juu ya umuhimu wa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Mazungumzo ya miezi kadhaa sasa kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano yamefanyika, japo kumekuwa na ugumu wa kufikia makubaliano kutokana na masharti yanayotolewa na Israeli pamoja na Hamasi. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wagonjwa 171 wa Mpox wamekutwa na ugonjwa huo nchini Burundi. Wizara ya Afya nchini Burundi imesema kwamba wagonjwa 171 wamekutwa na homa ya nyani. Tangazo hilo limefuatia kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kudhibitiwa nchini humo mwezi uliopita. Waziri wa Afya ameliambia shirika la habari la AFP kuwa hadi hivi sasa hakuna kifo chochote ambacho kimeripotiwa kutokana na ugonjwa huo. Mwishoni mwa mwezi Julai, wagonjwa watatu walikutwa na ugonjwa huo nchini Burundi, huku Wizara ya Afya ikithibitisha kwamba wagonjwa wengine 153 walikutwa na virusi hivyo vya homa ya nyani mnamo Agosti 18. Wizara hiyo imetahadharisha kuwa ugonjwa wa Mpox unaendelea kuenea kwa kasi na kwamba imeanzisha mchakato wa kuweka wodi maalum katika hospitali za wilaya ili kushughulikia wagonjwa hao wa homa hiyo. Afisa mmoja wa afya ameliambia shirika la habari hilo la AFP kuwa wagonjwa waliokutwa na homa ya nyani wanashukiwa kuwa na aina mpya ya kirusi cha Mpox kinachosambaa kwa kasi katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.